Kwa majina naitwa Brenda Hassan Kiheo. Mama yangu hapa kila siku alikuwa ananiambia, Brenda, mtumikie Mungu. Acha kulia, acha kunung'unika. Mungu atawalea watoto wako. Kutoka nyumbani asubuhi huna kitu, umeacha watoto, unasema naenda kumtumikia Mungu, nikija nalia. Lakini kila siku ananiambia mtumikie Mungu. Mungu atawalea watoto, yeye ndio baba yao. Jumatatu, Jumapili ambayo mama alitangaza kwamba tufunge, nilikuwa nimetoka kwenye mfungo wa siku 3 kavu. Lakini nikamwambia Mungu nitafunga hizi siku 21. Wakati asubuhi nimelala Jumatatu, mlango wangu ukawa unagongwa. Dada mmoja akaja, nimekuwa nikikutafuta karibia mwezi mzima upatikani kwenye simu zako. Nikamwambia kwa kweli hiyo simu ni tatizo, kila siku nabadilisha namba. Akaniambia mama yake Ali anakutafuta, anakutafuta sana sana sana. Kwa hiyo inabidi, yani wamekuwa wakinisumbua sana. Nikamwambia mama yake Ali ndio Ali gani? Ali babake mtoto wako. Nikamwambia Ali. Akaniambia unajua kama Ali ana mwaka mzima amekufa? Nikamwambia mwaka mzima ndio. Nikamwambia hapana, sitambui. Akaniambia amefariki lakini mama yake mzazi anakutafuta. Ikabidi ni wanipe namba. Nikasema mimi simpigii, kama ana shida atanitafuta mwenyewe, nipeni namba yangu. Yule mama alipopewa namba yangu pale pale alinipigia. Akaniambia mwanangu, nataka nikuone, nataka nimuone huyo mtoto, naomba uniletee huyo mtoto kwa sababu sasa nina mwezi wa 5 baba yake ananitokea usiku ananiambia kwa nini hutaki kunibebea mzigo wangu? Kila nikiangalia ana mzigo gani? Nikaja kutambua mdogo wake akaniambia yupo mtoto yule wa kike mama ambaye mwenyewe alikwambia ana mtoto wa kike kipindi anasafiri kabla mauti hujamkuta. Wakanipigia simu, ikabidi nimpeleke siku ya Ijumaa, nabii akaniambia mpeleke mtoto, nikampeleka. Bibi yake alipomuona akasema huyu ni mjukuu wangu. Kwa hiyo kuanzia leo nitaanza kumsomesha mimi, nitamtoa kwenye shule ya kawaida nitampeleka kwenye shule ya kulipia, na nataka nimwache hapa. Lakini akasema sitomchukua hapa, lakini nije kwenu ili nikamchukue kwa mamako, kwa sababu umeniambia mamako ndo anaishi naye. Nikamleta. Kikwazo kikatokea, mamangu alisafiri. Akasema siwezi kuja kumchukua mtoto kama mama hayupo. Mamangu akaniambia mwambie mjomba wako yupo aje amchukue mtoto. Nikaa namwambia mama, akasema hapana, nataka mpaka nimuone mamake. Nikajua hichi ni kikwazo shetani amekileta. Asubuhi nimeamka, mamake ananiambia mimi naomba tu upange muda na kuja kumchukua hata kama ni leo. Nitamlea mwenyewe, lakini hamjaelewa. Tangu babake mzazi mtoto akiwa na mwaka mmoja na miezi 6 hakuwahi kumuona mpaka mauti unamkuta na mtoto akiwa na miaka 8. Lakini Mungu ameenda kumtafuta bibi yake. Bibi ndiye amekuja kubeba mzigo wa baba. Namshukuru Mungu kwa sababu sio jambo rahisi sana kulea mtoto wakati huna pesa, huna nini. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni muujiza mkubwa kwangu mimi, tena mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Asifiwe. Mungu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa ushuhuda. Wewe uliyetendewa jambo na Mungu, njoo mshuhudie Mungu.
Ninamshukuru Mungu nimeshinda vita. Kuna uchawi uliachiliwa juu yangu ili kuniangamiza. Siku ya Alhamisi, watu ambao nilikuwa sifikiri kabisa, lakini Mungu akanifungua macho nikawaona. Yaani nilianza kupambana, kupigana nao. Niliwapiga, yani zile nguvu sijui nilizitoa wapi. Niliwapiga, wengine niliwaua. Yaani nashtuka ile Alhamisi asubuhi mwili mzima ninaumwa. Yaani ninaumwa hata kupumua hivi najikuta siwezi. Nikamwambia Mungu, najua hii vita siendi hospitali. Nikaomba kidogo, alafu nikapitia usingizi nikalala. Ile nimelala naona niko hapa. Mama ananifungua, amenipiga fire, ameniombea. Yaani ameniombea, ile nashtuka, niko mzima, yani kila kitu ninafanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ushindi. Shetani ameshindwa.
Mungu alikufungua macho ukawaona, eh?
Niliwaona tena, yani ambao sikuwahi kukaa na kuwaza kabisa, lakini niliwaona.
Uchawi unatumwaga kwa mtu aliyeokoka kwa sababu wanaona nguvu ambayo umeipokea baada ya kuokoka. Wanatuma uchawi, unajikuta kila unachokifanya akifikii mwisho. Wanatuma uchawi kama ulikuwa kwenye mahusiano mazuri ya uchumba mzuri, mnakaribia kufikia ndoa, anagairi.
Wanatuma uchawi kazini, unapewa kama promotion, kama umepandishwa cheo, kumbe umetegewa mtego. Wanatuma uchawi, ulikuwa unaomba, unafunga, unampenda Mungu, ghafla hutaki kanisa, hutaki Mungu, mpaka watu wengine wanasema mbona fulani siku hizi hatumuoni. Wanakuachilia uchawi na huku una Yesu. Wanajaribu hiyo nguvu iliyo ndani yako. Wakiona ya kwamba unataka kufikia mwisho wa kupata kitu fulani, wanakutumia uchawi. Na si siri kwamba wanasema kwa Yesu tambarare, tambarare, kwa Yesu hakuna milima. Hilo tambarare ilikuwa ni wakati kina mzee Chunda wanaokoka. Lakini kwenye kizazi hiki cha kitume na kinabii kuna uchawi. Kuanzia leo sio tena na roho ya manunguniko. Unaumwa nini?
Eh?
Unaumwa nini?
Mimi hamna simu kitu.
Kwa nini umeinua nguo yako?
Wapi?
Mama yuko wapi?
Mwangu mzazi amefariki.
Ulienda msibani au ulikuwa mdogo?
Nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo sana, ulikuwa hujapata akili ya kuelewa. Yule aliyekulea yuko wapi?
Ipo shamba.
Mko vizuri? Hamko vizuri?
Watu wananiambia yuko vizuri.
Eh?
Tuko vizuri, lakini watu wananiambia yuko vizuri.
Wanakwambia yuko vizuri, wanakwambia anahusika kwenye kifo cha mama yako, na wewe siku hizi unamkimbia, unamuogopa, na wanakwambia matatizo mengi ulio nayo ni yeye.
Yeye na wengine wengine wanachangia.
Piga Yesu makofi.
Go deeper.
Kuna mganga mmoja mwongo sana, yule mganga. Niufute uganga wake leo. Nafuta uganga wako leo.
Amen.
Mganga mwongo. Kweli yule mama alikuwa hayuko vizuri zamani, lakini yeye hahusiki kwenye kifo cha mama yako. Sasa hivi wamekutenga na yeye, unamuogopa, unampenda lakini unaogopa yale mauchawi yake. Sisi leo tumeua mchawi hapa. Kama alikuwa anahusika kwenye masuala ya kukuloga wewe, leo imekula kwake.
Go deeper.
Wanakuambia na wengine wengine pale unaishi
Naishi nao pale familia, ni mwangu mdogo na wengine wengine ananiambia anahusika masuala hayo.
kukuloga, eh? Kila kitu unachokifanya hakiendi. Kila unachokifanya hakiendi. Kuna wakati mtu mmoja akaja akakwambia, we twende kwa Mwamposa. Twende bwana, twende kwa Mwamposa kaombewe. Ulienda?
Nilienda kama mara mbili kwa sijaenda, nilikuwa nikosa nauli.
Ni elimu kwa jina la nani?
Go deeper. Prophesy. La Yesu. Go deeper.
Ulikosa nauli. Leo Yesu anafuta hayo mateso. Nasema Yesu anafuta hayo mateso. Mama mdogo ahusiki. Kijana aliyekupenda, aliyetamani kuwa na wewe kimahusiano ukamkataa, anahusika. Mbona amegeukia huku? Geukia huku nikuone vizuri. Kijana aliyekutaka kimapenzi ukamkataa, roho yako ikawa haimtaki, anahusika na matatizo yako. Yuko kijana alikupenda sana, anakutaka sana hata kesho. Kila ukimfuta atoke kwenye maisha yako anarudi. Na wewe hauko tayari kubadilisha dini.
Go deeper.
Yule anahusika kufanya haya yanayoendelea katika maisha yako. Sasa umeshampa Yesu maisha yako?
Baada ya kuolewa na waganga, maana nimehangaika nao sana waganga, sijaona mafanikio yoyote, yani mambo tu yanaenda sio, wanafanya kazi lakini hela haziendi na kuenda, ndio hivyo. Ndoto ndoto mbaya, yani maisha yangu ndio hivyo.
Leo unafunguliwa katika jina la Yesu. Simama hapo. Simama hapo. Mama mdogo msamehe. Mama yako alipokufa alitumiwa na Mungu akakulea sana. Msamehe. Kama ana uchawi akijaribu inarudi kwake, ana paralyze. Mimi nakuombea leo, neema ya Mungu ni kubwa katika maisha yako. Hawatacheza na huu mwili tena. Umesikia? Yule bwana Ndio anahusika, sio mama mdogo, usimchukie. Baba, katika jina la Yesu naondoa hali ya kuchanganyikiwa kwa huyu msichana. Mtetee tena na umpiganie tena. Nafungua maisha yake katika jina la Yesu. Kila jini uliyekuwa ndani yake, ondoka, hauna nafasi katika jina la Yesu. Nenda na amani. Unatakiwa utafute kanisa la watu waliookoka ubatizwe, kwa sababu mganga alikuogesha. Umesikia?
Go deeper. Zoom.